Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kutoka Twitter wanakuambia bwana, kuna mijadala mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea, na mimi kazi yangu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tunapozungumza bwana, kuna huu mjadala ambao umeweza kuibuka ghafla, na hii hapa hivi ni kutokana na RAYVANNY kuweza kujitoa WCB, ambako tunafahamu sasa hivi ni takriban wiki sasa, au sio, toka ametangaza kwamba bwana rasmi anaondoka WCB, au sio? Weza kuposti na dokumentari yake kwenye akaunti yake ya YouTube huko, anawaaga Wasafi na kuwashukuru kwa vitu vyote ambavyo waliweza kumfanyia mpaka leo hii ameweza kuondoka. Sasa kuna pengo pale sasa hivi tayari, kuna pengo la RAYVANNY Wasafi, ambako sasa mjadala umeweza kuibuka kwamba je, ni nani ambaye yupo nje ya Wasafi ambaye anaonekana akisainiwa pale WCB Wasafi basi ataziba pengo la RAYVANNY. Sasa kuna huyu akaja akasema kwamba MARIOO Pekee ndo msanii ambaye kama akisainiwa WCB basi anatosha kuziba pengo la RAYVANNY na Harmonize. Akaja akasema kwamba MARIOO ana uwezo mkubwa sana kuliko hizo takataka zote za Wasafi. Ajenge empire yake mwenyewe tu kama Konde Boy. Akaja akasema kwamba MARIOO ana thamani kubwa kuliko WCB yenyewe. Sasa akisainiwa vipi na lebo anaizidi thamani? Anasema tutumie akili jamani, tuacheni anasema tuacheni kuamini ndevu ndo kila kitu. Mwingine akaja akasema ajipange kama yeye ndo future label. Anasema kwamba ila asiweke vita, apige kazi na management nzuri, asogeze azidi kusonga mbele. Mwingine akaja akasema kwamba na asiende kwa wale majamaa, talent kubwa sana. Anasema the king of new school. Mwingine akaja akasema kwamba he is good enough to establish his own label. Asiende huko. Huyo mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Akasema unataka kusema kwamba MARIOO ni sawa na Harmonize pamoja na RAYVANNY? Kwa sababu umesema hakuna. Okay, huyu hapa amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba Harmonize ana thamani kubwa kuliko WCB yenyewe. Kwa hiyo huyu hapa akaja akamwambia kwa nataka kusema kwamba MARIOO ni sawa na Harmonize na RAYVANNY wote kwa ujumla. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba yani akisainiwa na mchepuko wa demu wake kweli, kwamba yani anasema kwamba yani akasainiwa na mchepuko wa demu na mchepuko wa demu wake. Yani eti Diamond Platnumz ni mchepuko wa Mimi Mars. Mwingine akaja akasema kwamba true kabisa. Anasema sema walianza kumnyemelea kwamba mwamba akashtuka chapu. Akala kona kali kweli kweli, wakaambulia patupu. Kwamba bwana Wasafi walianza kumnyemelea MARIOO, lakini mwamba akawa amestuka. So akala kona chapu. Mwingine akaja akasema kwamba ni msanii mkubwa tayari, hahitaji hata lebo, akiingia kwenye lebo ataisha. Huyo akaja akasema hamna kwenda huko, hapo alipo penyewe anakimbiza kichizi yani. Mwingine akaja akasema Makonde anatisha kama njaa, anasema kwamba Makonde anatisha kama njaa yule. Anasema Mnyakyusa na yeye usimchukulie wepesi hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba WCB bwana haina hela ya kumlipa MARIOO kudadeki. Mwingine akaja akasema hata kwa dawa haendi, maana si chizi kiasi hicho. Anasema tafuteni wasiojielewa waende, tunamtaka huku huku mwamba. Kwamba mashabiki wanamtaka akiwa huru bila record label. Mwingine akaja akasema kwamba acha kwenda WCB anajiweza. Mwingine akaja akasema kwamba hapana, huyu dogo mbona sio kichwa katika mziki. Mwingine akaja akasema unataka kumpoteza MARIOO wewe eti? Unataka ajiunge wapi? Huyu akaja akasema hawezi hata na nusu. Mwingine akaja akasema anaweza kujitegemea, hana shida. Kwa sababu kwamba aende wakampangie ngoma mbili kwa mwaka. Anasema kwamba kama hajashuka kimziki ashangae. Mwingine akaja akasema lo, kama Richard Martini Mavoko alipoteaga kweli kweli baada ya kwenda kule. Huyu akaja akasema usimpoteze kijana wetu, bado tunamhitaji aisee. Huyu akaja akasema hahitaji lebo huyo.
Mwingine akaja akasema hata Mavoko alidanganywa hivyo hivyo, akawa ameenda kule. Anasema kwamba hadi sasa hivi kapotea. Bosi lazima ashaini kwanza bwana. Kwamba eti ukienda kule una kipaji chako, anasema kwamba ukaonekana unataka kumpita Mondi basi nakula kwako. Kwamba bwana bosi lazima shaini kwanza se. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hamna mzee Yao Yao ni best kuliko Rayvanny. Mwingine akaja akasema kwamba hatuna muda wa kusaini mtu, anasema Zuchu tu anatosha. Mwingine akaja akasema MARIOO ni man, ni one man soldier. Anasema kwamba hana haja kwenda WCB. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nini aende wanakotoka wenzie. Mwingine akaja akasema umenena vyema sana brother, kwa nini aende huko anakotoka wenzie? Huyu hapa akaja akasema kwamba na hawezi kujiunga WCB kwa sababu tayari kajenga jina lake mwenyewe. Mwingine akaja akasema lebo wasainiwe na mademu wote, labda kama wasainiwe na mademu wote wawili, kwamba labda wasainiwe na demu wote wawili. Mwingine akaja akasema kwamba anajiweza mwamba, hana shida kwenda WCB. Mwingine akaja akasema kwamba na mipango ya kuanzisha lebo yake alafu asainiwe kwenye lebo tena, kwa sababu kwamba ndo haiwezekani aisee, brother, hiyo imekula kwako. Mwingine akaja akasema kwamba hakika RAYVANNY atazibwa na MARIOO. Lakini ndo hivyo, mashabiki wanasema, mashabiki wa MARIOO wanasema MARIOO bwana hawezi kwenda huko kwa sababu ni mtu ambaye anajitosheleza mwenyewe, ni mtu ambaye anapambana mwenyewe, kwa hiyo hana shida kwenda WCB Wasafi, akatafute nini sasa tena huko. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.